Kanisa itajengwa State House. Sijui kama mtahamia huko.
Na ijengwe kabisa, na ijengwe. Si lazima tuhamie hapo, lakini kanisa na ijengwe tu bwana. Jamaa.
Ladies and gentlemen, niko na the best ama the amazing couple in 254. Namzungumzia Guardian na wife yake Esther. Leo hii tuko ndani ya Kasarani, ukiangalia mazingira ni mambo inaendelea kupanga pangwa, so Tuesday itakuwa ni history kwa Kenya. Wataweza kuwitness the fifth president. Itakuwa ni inauguration ya William Samoei Ruto, tukipenda kama rais wetu. So ningetaka kujua maybe honor yenyu, respect yenyu kuwa selected among the few artists ambao wataweza kuperform na kumwimbia rais wetu.
Kwanza nashukuru Mungu for this opportunity ya kuweza kukuwa part of the team ambayo inafanya performance ya inauguration. First of all napenda kumcongratulate President elect William Ruto. There's just one thing that stood out for me, the way he through the times amekuwa akimrecognize Mungu, unajua akirecognize maombi na tumekuwa kwa season fulani, hata sisi kama wasanii ama kama wananchi wa kawaida, season ambayo si watu wengi sana wanamwogopa Mungu ama tunamheshimu Mungu kama kitambo. So utapata times zingine hata ukijisema mahali we ni msanii wa gospel ama we ni pastor ama kitu kama hiyo, watu hawakuchukulii serious, wanachukulia kama yani imekuwa kama mzaha mzaha. Na ile drift ilikuwepo ya watu kutoka mambo ya Mungu, na feel ni kama hii ni season ambayo kama president elect anaweza kurecognize Mungu, hiyo ni motivation tu kwamba watu wanapaswa kumrecognize Mungu ama Mungu anaweza kubadilisha maisha ya mtu. So me, what stood out for me is for him to recognize that through prayer and it is God that has gotten him where he is, and it is an encouragement also for us, even young people or everyone else, to be able to depend on God ama kumkimbilia Mungu when they need God to come through for them.
Nataka kujua maybe ni rais ambaye aliweza kupendekeza jina zenyu ama aliwapigia ama uhusiano wako na rais ni gani?
Mimi uhusiano wangu especially na the first lady najua ni mzuri kwa sababu hapo nyuma kuna wakati niliambiwa kwamba there are some of my songs zile anazipenda sana. Kwa hiyo naweza kusema kwangu for her naweza kusema ni mzuri. Kuna mission tumefanya, kuna time alikuwa anafanya mpaka missions na sisi and it was amazing. But for the president elect siwezi kusema tumekutana. Naweza kusema tu we are here courtesy of PPMC. PPMC ndio imefanya the whole program ya wale watu watakuwa wanafanya presentation. So naweza kusema kwamba through PPMC maybe ndo sababu tuko hapa.
Tunaweza sema kwamba rais wetu ni mtu ambaye ni mcha Mungu sana, anapenda maombi. Inaweza kuwa pia ni kazi ya Mungu ndio akaweza kupata chance ya kuperform.
Mi na believe ni kazi ya God. Mi na believe God alikuwa ashaseti kitu all the way through. Kama tuta perform ama kama hatuta perform, yote ni mpango ya Mungu. Unajua hata unajua Biblia inasema Mungu ndo anachagua viongozi. Kazi yetu tu ni mpango yetu, lakini mpango wa Mungu ndio come through. Kwa hiyo na believe si hata for the performance only, but everything that happens in our lives ni kazi ya Mungu tu. Lazima tu recognize ama tu appreciate ama tuweze kukubali ni kazi ya Mungu tu. Ndio tuko hapa leo tunapumua, ni Mungu tu ndo anapanga kila kitu. Yeah, man.
Tukizungumzia lineup ya inauguration ceremony, wasanii ambao wamechaguliwa kufanya kuperform kwenye inauguration ceremony, most of the artists ni gospel artists. Is it a win for the gospel industry?
It is a win. It is the time when restoration has come even to the gospel. When the leader of the nation acknowledges God. Sisi kama binadamu huku chini tutakosaje ku acknowledge Mungu? Unajua? Kwa hiyo mi na feel it is a win and it is a place for us to come back. Na kuna interview nilisema nikaambia watu, you align yourself with the gospel. 'Cause hapa mbele itakuwa ni gospel ama ni gospel. So wamejionea wenyewe, wamejionea wenyewe. Na going forward from here, gospel inaenda kutikisa sana. Mambo ya Mungu itatikisa zaidi. Kwa hiyo ni mzuri tu uanze kujiposition. And for me, but the reason why even we are able to be here today is to recognize that the leadership of the nation should be respected. The only way you're able to thrive as a citizen is to honor and to respect the leadership of the nation, regardless of who that person is. You understand? Kwa hiyo mimi nimeweza kutoa hiyo heshima kwa uongozi wa Kenya ambao unachukua, na nashukuru Mungu kwamba amenipatia hii position kama the new chairman of the gospel, kukuwa part of The inauguration of the leader of this nation for the next 5 years. Hata leadership ya the gospel industry itachange. Hiyo nataka kuwa promise kwamba tutafanya mambo mapya, tutafanya what it takes, and we are in a position, my company and I, we are in a position to even raise and to help those who need in terms of recording and in terms of good music kwa gospel industry. Mambo itakuwa tofauti.
My message, I think for me, what I have learned from Mama Rachel is, as wives, let's pray for our husbands. When we go down on our knees and pray for our husbands, that is what holds them together. It holds the family, it holds the nation, and I am so proud of her. And I am going to emulate her. Pray for my husband. Pray, go down on my knees and pray every day for our husbands. That is what holds them together.
Will this be a win for the women in the industry, gospel industry?
I think so. Me not being an artist, but I think it is. It is. It is. It is. And I'm hoping that more women will come out. As you have seen, we have a woman in our label who we have signed. So I'm hoping that more will come. Yes.
Maybe you can address the women in the society, maybe a word of hope, a word of message to them.
One thing that I keep saying is that I'm known for saying that it's never too late in life. Go for whatever it is that you want. Pray God, put God first in everything that you do, and God will lead you. He will lead your way. Put God first in everything, and that is what I have learned.
You've been very supportive to Guardian all those years, maybe. You can tell us today, is it one of the visions or something you wanted to witness Guardian performing for the head of state?
I mean, for me, it's a dream come true, I think, for me being in his life, that to see especially that he's going to perform in this inauguration. I'm sure he has done many, but I think this one is very special for us because we are together, and I am here to support him. And I'm hoping that for more, we'll have more, more, more of these occasions. And now that he's the chairman, I mean, what do you expect?
Chairman of Gospel, right?
Yes, yes, of course.
Maybe the last word to your fans?
Let's keep supporting each other. Let's love one another. I mean, in this world, we're not getting out alive. But for the moment that you're here, respect each other, love each other, pray for each other, and let's see how it will go from here.
Last word, mafans ndo mwanzo tu, hii si last word, ndo word za kwanza kwanza, au sio? Maanisha ndo tunaanza tu, tunakaa sana. Asante.
So hopefully to see you maybe working with the Rachel Foundation, His Excellency William Ruto.
Of course, if we get an opportunity, we'll do that gladly. And of course, would also want to be able to initiate and even see to the growth of the gospel and industry, raising people who are, who will be able to sing for God if they're talented musically. So then if we get an opportunity to engage as far as the music part of the foundation is concerned, then gladly, gladly, gladly.
Fununu huko nje ni kwamba ni kanisa itajengwa State House. Sijui kama mtahamia huko
Na ijengwe kabisa, na ijengwe. Si lazima tuhamie hapo, lakini kanisa na ijengwe tu bwana.
na Kenya mzima.
Jamani. Kenya mzima yani, unajua kuna kitu mzuri kama kufuata kiongozi ambaye anamfuata Mungu. Sababu Mungu anatoa uongozi. Kwa hiyo kama kiongozi anamfuata Mungu, hiyo inamaanisha tu huyu kiongozi anatupeleka the right direction. Kabisa jo.
Thank you so much for your time.
Asante, nashukuru. Yeah.